Naweza kusema sasa tutafanya vizuri kama timu ya Yanga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza niwapongeze waheshimiwa madiwani wenzangu kwa kazi nzuri ya usimamizi wa shughuli za halmashauri. Kama alivyosema Mheshimiwa Makoga, kimakusanyo tuko vizuri na pia fedha inayotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo inakwenda. Lakini pongezi pia ziende kwa mkurugenzi na timu yake kwa maana ya wataalamu, lakini pia na watendaji wote katika ngazi za vijiji, mitaa na kata. Lakini pia pamoja na pongezi hizi tusibweteke kwamba tukaona kwamba tunafanya vizuri sana. Bado tunatakiwa tuendelee kupanua wigo wa mapato yetu, lakini pia huo usimamizi tuendelee kusimamia kwa umakini zaidi. Hapa tulipo tuendelee mbele, tusirudi nyuma. Na kwa kuwa mimi ni mwanamichezo pia nipongeze, nimeona katika taarifa hapa kwamba katika UMITASHUMTA tuliibuka halmashauri yetu wa kwanza kimkoa. Kwa hiyo napongeza sana. Japokuwa taarifa imekuwa kwenye sekondari pale UMISETA haijasema tumekuwa wangapi. Sasa sijui tunasema tu tukiwa wa kwanza, tusipokuwa wa kwanza tusemi. Kwa wakati mwingine pia tuseme, ili pale pa kupongeza tupongeze, pale pa kusema tutie bidii tuweze kutia bidii. Nina moja la muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti ni shahidi na waheshimiwa madiwani ni mashahidi. Tulipopita na wenzetu wa TARURA kubainisha barabara ambazo tunatakiwa tuzifungue, kuna jambo moja katika baadhi ya mitaa tulikutana nalo, Mheshimiwa Msiti atakuwa shahidi. Maana unakuta kuna maeneo watu wameuziana jinsi walivyojenga nyumba. Hata kesho tukipata fedha iwe ni za mapato ya ndani au serikali kuu au mradi unaokuja, yani tutakuwa na ama tuingie gharama ya kuwalipa watu fidia ama tuwabomolee watu nyumba zao au miundombinu yao. Sasa hili jamani ni la kwetu, wala hili alihitaji Waziri Ummy kuja kutuambia.
Tuwapongeze sana wataalamu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kuvuka malengo naweza kusema kwa sababu tumekusanya 102%, tumevuka malengo bila shaka si haba. Tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu sisi ni swala tu la kuwahimiza wenzetu, na mnajua mtunza hazina wangu ilikuwa inafika mahala tunagombana kila siku, tunahojiana hapa pamekaeje na baadhi ya maeneo mbalimbali. Lengo ni kwamba tuweze kufikia kule tunakotaka, lakini mmetutia moyo sana. Sisi kama waheshimiwa madiwani tunajisikia vizuri, na tuwaahidi tu ushirikiano wa wataalamu wetu kwa hii kazi tunayokwenda. Mkurugenzi, tunafanya vizuri, na tumesema hapo awali kwa uwepo wako, naamini sasa tumepata timu bora. Naweza kusema sasa tutafanya vizuri kama timu ya Yanga. Maana saa hizi ni mwendo wa kusajili tu.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, salamu zangu zinaanza na pongezi. Nikupongeze wewe pamoja na waheshimiwa madiwani na wataalamu wote kwa jinsi mnavyofanya kazi za kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua ni kazi kubwa, lakini kwa timu, kwa kuwa mnafanya kazi kama timu, ndio maana matokeo chanya yanaonekana na hatimaye halmashauri yetu inapata hati safi. Lakini ukusanyaji mzuri wa mapato ni kwa kuwa mnafanya kazi kama timu, na kipekee Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwapongeza na muendelee na kasi hiyo hiyo. Naomba sana nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, hebu tumpigie makofi. Mheshimiwa mbunge kwa majukumu yake ya kibunge ni mara chache sana waheshimiwa wabunge kuhudhuria kwenye mabaraza haya, na chama kimekuwa kikielekeza waheshimiwa wabunge ni sehemu ya madiwani. Akiwepo mheshimiwa mbunge kwenye baraza, yapo mengine atakayoweza kulishauri baraza, lakini yapo atakayoyachukua ambayo yanatokana na baraza. Kwa hiyo inatupa nguvu kubwa kama chama kuona mbunge kuchukua uzito wa kuhudhuria baraza pamoja, yeye ni miongoni mwa madiwani. Kwa hiyo nikupongeze sana. Ingekuwa wengine sasa hivi unakuta kamati zinaendelea, vikao vya kamati, lakini kachomoka usiku na kafika huku na yuko kwenye kikao hiki. Nimpongeze sana mheshimiwa mbunge, japo kidogo Kuna kaukakasi ulikasema kwamba sisi tufanye vizuri kama timu fulani, sitaki kusema, kidogo imempa chakula hakitapanda vizuri, lakini na imani kabisa kinapofika kusifia kitu basi mkisifie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisisitize jambo moja ambalo kubwa sana kwenu waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu mko hapa. Tunajua mnafanya vizuri katika kukusanya, lakini tufanye vizuri katika kutenda, hasa kusimamia miradi hii. Fedha ya serikali ni nyingi inayotoka hapa kwenda kwenye miradi, kwa hiyo tusimamie ipasavyo. Sisi wote hii tuone ni jukumu letu kila mmoja, hata kama uwe mtumishi ni jukumu lako, uwe mheshimiwa diwani ni jukumu lako.
Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, tusibweteke, tuongeze nguvu za ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna hivyo vibanda vya sokoni, lakini pia tuna ile eneo la kupaki malori. Tutaendelea kusimamia kwa karibu miradi yote miwili ikamilike ili tuanze kukusanya, tuendelee kuongeza mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, amezungumzia swala la lishe. Kama tuliangalia vyombo vya habari jana, kulikuwa na kikao cha tathmini ya lishe kilifanyika Kahama, na kuna wakurugenzi kati ya 10 12 waliambiwa watoe maelezo, walikuwa na lishe kwenye halmashauri zao hazikuwa vizuri. Anasema hata kama ni mpya unatakiwa utoe maelezo. Kwa hiyo alivyosisitiza upandaji wa matunda, jamani watendaji tukalisimamie hili. Lakini pia tuna kamati yetu hiyo ya lishe, tutaendelea kusisitizana swala la uboreshaji wa lishe katika maeneo yetu. Kwa upande wa hoja zilizoibuliwa na waheshimiwa madiwani katika kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hoja zilikuwa zina mashiko kabisa, na zile ambazo zinahitaji utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakwenda kutekeleza, ikiwa ni pamoja na ile la kwenda kufuatilia hiyo e-comment, na naahidi kutoa ushirikiano kwako ili tuweze kupata majibu sahihi. Tunashukuru pia pongezi kutoka kwa katibu wa chama kuhusu usimamizi wa miradi, ukusanyaji wa mapato. Yote Mheshimiwa Mwenyekiti tutaendeleza, lakini pia ametusii kuwa na umoja, ushirikiano pamoja na upendo na kufanya kazi kama timu, kama ambavyo hata jana nilisisitiza kwenye kikao cha jana, na mimi naahidi ushirikiano ambao mmeahidi kunipa na mimi nitatoa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya serikali. Nawashukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.